Kwa jina naitwa Gaspar Byamungu. Nimekuwa hapa Kibaha tangu mwaka 1978. Tangu nimefika mwaka huo nikawa naishi hapa Tumbi Kibaha Education Center nikiwa nafanya kazi benki. Wakati huo tulikuwa tunapata huduma ya kiroho kutoka Msimbazi, akija Father Menard kutuhudumia kwenye ukumbi wa shirika la elimu, ambao mara nyingi jana yake nakuta tumecheza dansi humo humo, na asubuhi tunafagia tunaanza kusalia humo. Baadaye KKKT ikawa wamejitenga, wamepata eneo lao, sisi tukabaki madhehebu mengine, sisi na Anglican tunasali kwa zamu. Tangu hapo tukawa Father Menard akawa anajitahidi kutafuta mahali pa kujenga, na baadaye wakawa tumegawia eneo hili tulionalo. Katika eneo hili ni sehemu ya shirika la elimu, lakini shirika la elimu liliona wajibu wa kwamba lazima waumini wake wanaofanya kazi pale na wenyewe wapate nafasi ya kupata mahali pa kuabudia. Na tulipokuwa tunapewa eneo hili, kweli Father alisema kwamba uwezo ni mdogo, tukapewa kipande kidogo tu, akasema hiki kinanitosha, ambacho ilikuwa kama eka 2.5 hivi. Sasa baadaye akawa amesaidia kuchangishana, tukajenga, na katika kuchangishana huko ikawa tunaendelea. Lakini waumini waliendelea kuongezeka kwa sababu makao makuu ya mkoa wa Pwani watu walikuwa wanaongezeka kufanya kazi hapa na watu wakawa wanaongezeka. Katika hilo ikaonekana kwamba hili jengo tulilonalo halitatutosha. Lakini baadaye halmashauri ikakaa ikaona umuhimu na ikapitisha kwamba tuanze kujenga. Ilikuwa wakati wa marehemu Father Venance Tegete. Baadaye tukaanza kunini, tukakuta hela haipatikani, tukarudi nyuma kidogo kidogo, ikashinda kupatikana, ikaahirishwa. Na hatimaye wakati wa Father Alista Makubi ndio tukaanzisha kamati ya ujenzi wa kanisa. Yeye akisaidiana na wasaidizi wake Father Leonard Mkandala na Norbert Sumbaula, wote tukafanya kazi pamoja. Lakini kiwango cha kipato chetu cha Kibaha kilikuwa ni kidogo kiasi ambacho kuweza kuimarisha ujenzi. Na hatimaye alipokuja na Father Beno akawa paroko hapa, na yeye akahamasisha hivyo hivyo, tunakaa tunasuasua, tunasonga mbele, lakini hatimaye tukaweza kutuhamasisha na watu tukahamasika, ndio tumekwisha fikia kwenye jengo hili ambalo tumekwisha tumia bilioni 1,900,000 tangu tulipoanza. Lilianza mwaka 2007, lakini kwanza ujenzi wenyewe Mwadhama aliweka jiwe la tabaruku kubariki eneo la ujenzi mwaka 2009 Aprili. Tangu hapo ndio tumesonga mbele na ndio tunavyoendelea. Tumsifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji, ni wakaribisheni tena katika parokia hii ya John Bosco hapa Kibaha, na mnipe ruhusa niwape kwa kifupi tu historia ya kanisa letu na hata historia ya kazi ya ujenzi wa kanisa mnaloliona hapa nyuma. Kihistoria, parokia yetu au kanisa letu lilianzishwa mwaka 972 na alikuwepo Padri Mkapuchini mmoja ambaye alianzisha kanisa hili, na alikuwa anatokea Msimbazi kuja hapa, na alipokuwa anafika hapa alikuona kuna shida kidogo ya kuwakutanisha waumini katika shirika la elimu hapa Kibaha, na akatafuta sehemu ya katikati na maili moja. Maili moja ni hapa mjini, hapa kwenye kituo cha mabasi. Kwa hiyo wakachagua sehemu ya katikati baada ya kuomba ruhusa kutoka katika shirika, wakapewa eneo hili. Na baada ya kipindi hicho, mapadri waliofuata baada ya ujenzi wa kanisa ilikuwa ni mapadri mbalimbali, lakini mmoja wapo alikaa Monsignor Mbiku mahali hapa. Lakini padri ambaye sasa alikaa kwa muda mrefu alikuwa ni Padri ambaye ni wa shirika la Merino, anaitwa Father John Lange. Huyu alikaa kwa muda na waumini wote wanamkumbuka. Sasa hivi ana miaka 91 ya kuzaliwa. Niliongea naye juzi akiwa huko Shinyanga, nikimwalika aje katika siku ya kutabaruku kanisa, akasema kwa kweli kwa uzee wake asingeweza kufika hapa, yeye atatuombea na kututakia matashi mema katika ufunguzi. Baadaye alikuja Father Venance Tagete ambaye ni marehemu, alikaa naye kwa muda, lakini baada ya marehemu Father Tegete akaja Father Novatus Mbaula. Na Father Novatus Mbaula ndio kwa kweli aliasisi wazo la ujenzi wa kanisa kwa kuanza kuhamasisha waumini, kuanza michoro na vitu vingine, na baadaye akaja Father Alista Makubi ambaye alikuwa ni paroko hapa baada ya Father Novatus Mbaula. Yeye ndio alianza msingi wa kanisa kwa kutumia mashirikiano ya Kigango ambayo sasa ni parokia ya Kiluvya, kule akiwepo mchoraji muhimu architect wetu Engineer Njiu ndiye aliyechora kanisa hili, na baadaye wakaanza mwaka 2009 kupitia mjenzi Africa Engineering kuweka msingi hapa. Na mimi nilifika hapa mwaka 2010 mwezi wa Mei, nilikuta basi kazi ya msingi imeshafanyika na nikaanza tena kazi ya kuwapanga, kuwa mobilize waumini tuweze kufikia hatua ya kumimina jamvi. Kwa hiyo kazi hii tulianza 2011 kumimina jamvi na kupandisha zile nguzo. Kwa kutoka tuseme seriously, mimi ningependa kusema kazi ya ujenzi ilianza 2009, lakini hasa kasi iliongezeka kuanzia 2011 na kuendelea polepole mpaka siku ya leo ya 2022. Kwa hiyo tumepitia hawamu mbalimbali za uongozi, za mapadri. Nilipokaa hapa nilikaa na Father Romad Mkandara, wengi wanamuita Kamanda, ambaye sasa ni paroko wa parokia ya Kilongawima. Tulipambana sana, tumeuza kuku, tumeuza bata, tumeuza miwa, ili kuhakikisha kanisa katika ile superstructure inapanda vizuri. Na tumeenda na kazi hiyo kwa kasi mpaka mwaka 2018, alafu tulisimama kidogo, lakini 2019 tukaanza sasa hii kazi ya kumalizia. Kwa kweli ni muunganiko wa kazi za watu wengi. Mchoraji mkuu akiwa ni Engineer Mark Njiu na mtendaji au mjengaji akiwa ni African Engineering akiongozwa na Engineer Biringa. Lakini hapa mwishoni watendaji wengine wakubwa ambao walikuja kutusaidia ni Engineer Andrew ambaye alikuja kusimamia mwishoni. Kazi ya rangi unaona ni kijana au fundi Daudi. Paving blocks hizo za nje zimefanyika na Engineer Tenga. Kazi ya milango imefanywa na Temic Industries wa kule Pugu Road, dada Jackie Baruti. Lakini sehemu kubwa vile vile tumekuja kusimamiwa na architect George Kigora, ni kijana wa parokiani. Hizi design ndogo ndogo za ngazi, design za marekebisho ya ndani, design za mapendekezo mbalimbali zikuja kufanyika na yeye. Kamati yetu ilikuwa naongozwa ile ya ujenzi na Engineer Mapunda. Kulikuwa na Mr. Case kama mwenyekiti, lakini mwenyekiti wa parokia ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati vile vile, ndugu Arioba na wajumbe wengine kinasiriwa na watu mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa na watu mbalimbali, lakini kwa sehemu kubwa ni washukuru sana waumini wa Kibaha. Kanisa hili kuna mmoja alikuja kuliona akasema, nyie Father mmepata labda msaada kutoka nje. Kwa kweli hatujapata msaada kutoka nje, ni waumini wa hapa na kiasi fulani jimboni tulisaidiwa, lakini waumini wenye mapenzi mema ndio waliofanya kazi kubwa kama hii. Na hapa mwishoni tunashukuru hasa katika finishing. Kama mnavyoona kule ndani tumemaliza ile finishing yetu ya floor kwa kutumia jiwe marble. Engineer Ali Mchina kutoka Masei ndio ameweza kuleta haya mawe na kuyapanga, na ameyapanga kwa ustadi sana. Lakini kumekuwa na watu mbalimbali walioleta shilingi 10,000, 20,000, walioleta 100,000, milioni, walioleta vifaa, wote tunawashukuru sana. Mwishoni mwaka jana mwishoni, wakati ndugu yetu, rafiki yetu na mwanaparokia mwenzetu ambaye alikuwa waziri wa ulinzi Elias Kuandikwa alipofariki, basi katika ile misa ya kumuaga tulipokea ahadi kutoka kwa marafiki wake na wakubwa wake wa kazi, tukimkumbuka hasa CDF Mabeo, walituletea ahadi yake na imetuwezesha kufanya kazi nzuri sana. Na hata sasa tunaendelea bado kuchangia vitu vidogo vidogo. Tuko mbioni katika kuweka msalaba. Tumeoda msalaba kutoka Ndanda, gharama yake ni karibu milioni 2.5. Lakini nyuma katika tabernakulo tutachora picha za malaika wawili watakaokuwa wamekaa kiibada, manake wamekaa kwa utulivu na kwa uchaji wa hali ya juu wakizunguka ile tabernakulo. Hizo kazi zinagharimu karibu milioni 7.5, na tuko katika makundi mbalimbali. Kama umeona ombi lolote limetuma kwako, ni katika kukamilisha kitu ambacho hatukukifikiria hapo mwanzoni. Kwa hiyo niombe mwenye shilingi 2, shilingi 3, hizi dakika za mwisho tunahitaji sana ili tuweze kuifanya sikukuu yetu ipendeze. Kwa taarifa yenu tu wapendwa watazamaji, tarehe 30 mwezi huu, tarehe 30 30 Januari 2022, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, atafika mahali hapa Kibaha kwa ajili ya kazi moja tu ya kutabaruku kanisa letu la Mtakatifu Yohane Bosco Kibaha. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaalika, karibuni sana, tafadhalini karibuni sana, mfike kwa wingi muweze kushuhudia makuu ambayo Mungu ametutendea wana Kibaha, kama vile mwinjili Luka anavyotuambia ile sehemu yake ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa 49, mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Karibuni, tutafanya ibada saa 3 kamili asubuhi, na ibada ya kutabaruku itaanza kwa kwanza Mhashamu Baba Askofu kubariki pale mbele ya lango kuu na kufungua kwa ibada, halafu tutaingia ndani, misa itafanyika kawaida, lakini katikati ndipo itakapofanyika maadhimisho ya kutabaruku altare na kupaka mafuta ya Krisma katika vinara, na baadaye atakapotoa ruhusa ya kuwasha sasa mishumaa na taa, tutawasha vinara hivyo 12. Na kwa namna pekee ni kudokeza tu, vinara hivyo vitawashwa kwa kusindikizwa na mapacha 12. Maanake kutakuwa na pea 6 za mapacha, kila kinara padre anapoenda kuwasha atakuwa pacha mmoja. Tumechagua mapacha wadogo wa saizi ya kati mpaka wale walio wa umri mkubwa. Kwa hiyo itakuwa ni kitu cha pekee sana kuwapata mapacha na kupata mapadri watakaoenda katika kuwasha hivyo vinara 12. Halafu itakuwa basi vitu vingine ndani ya maadhimisho, lakini ni kwa kuwadokeza tu, ni tukio ambalo la baraka sana. Mje mshuhudie, mje muone, na Mungu atubariki wana Kibaha, Mungu awabariki wana Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini Mungu ambariki Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu letu la Dar es Salaam, ambaye atakayefanya hiyo kazi ya kutabaruku kanisa. Usisahau tarehe 30 Januari 2022, siku ya Dominika. Karibuni sana.